Mikoani watuige. Kama leo hii haya mavazi ameyavaa mwenyekiti yanavaliwa sasa nchi, lakini tulianzisha wapi? Tunaweza tukawaambia wenzetu wa jeshi la polisi kwamba na sisi sasa tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha usalama barabarani. Ili msiwe kero. Mkiwa kero ataniuliza DC, angalia watu wako. Kila siku unavaa majaketi, angalia watu wenyewe. Angalia vifo. Angalia majeraha, nenda hospitali, nenda Moi, nenda Amana, nenda Temeke, nenda Kinondoni. Watu unaowaunga mkono kila siku ajali, kila siku mauaji. Ikifika mahala unasema sasa zantwesha, zikutosha, unasemaje? Unanyoosha mkono. Ukinyoosha mkono unafungua mlango, unasema sasa. Ingekuwa nyumbani unachukua dawa ya mbu alafu unafunga madirisha. Lakini hawa wenzako wana wazazi, wana wake, wana watoto, wana familia nyumbani, wanabeba mizigo, wanabeba watu, wanapeleka vyakula majumbani, wanapeleka vyakula madukani, wanapeleka fedha benki, wanawakimbiza watu airport, wanawakimbiza watu kwenye mabasi, wanawakimbiza watu kila mahala. Wanayo kazi kubwa. Ile kazi kubwa inawezekana ikawa hamna kwa sababu umemkera mtu kwa jambo. Ndio maana mwenyekiti, watu wenu hawa, watu wetu hawa, kuna wakati ukimchomekea yeye anaonyesha ishara ya nini? Hajawa trafiki, hajasomea utrafiki, hajawa nini. Ukimchomekea kidogo tu nini, atatukana, ataonyesha ishara ya vidole, alafu ataenda zake. Sasa mngekuwa mna mamlaka nyinyi, mngeonyesha nini? Huna mamlaka, unaonyesha vidole, unatukana. Haya, unayo, itakuwaje? Huna mamlaka, mazoezi kama haya huna, umechomekewa kidole kidogo tu, kidole, maneno nini, amekupita, anaenda mbele, utakuta anageuka, anafanyia hivi, anashosha ishara, anafanya hivi. Sasa yule trafiki, yule mwenye gari wewe uliyemchomekea, wewe unafikiri atasema nini? Maksudi, maksudi, kuchomekeana. Tuamue, tufanye uamuzi kama vijana, kama maafisa usafirishaji wa jiji la Dar es Salaam kwamba kuanzia sasa tunaamua kubadilika, ili mturahisishie sisi kazi serikali tunapokwenda kufikiria vituo, tunapokwenda kuwafikirieni mikopo. Na niwaambieni, mkitulia mkakaa kwenye utaratibu, halmashauri yenu ya jiji la Dar es Salaam ina fedha na serikali ina fedha za mikopo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha wizara ya vijana maalum kwa ajili ya vijana. Kama sio sisi, nani kijana? Kama sio sisi, nani kijana? Tukitulia, nitakuja kuwamkutanisha waziri wa vijana na maafisa bodaboda au bajaji tuliotulia, tunaofanya kazi vizuri barabarani. Na nitamuomba waziri wa mambo ya ndani na waziri wa vijana, sisi tuwaandalie mkutano mkubwa, kwa sababu waziri wa vijana ni kijana, Waziri wa mambo ya ndani ni kijana. Hapo vipi? Hapo vipi? Wangapi wako tayari niandae kikao hicho? Sawa kabisa. Ili tuzungumzie masuala ya mikopo kwa vijana, akiwepo waziri wetu wa vijana, tuzungumzie usawa wetu, masuala yetu ya usalama barabarani, masuala ya usalama wa nchi yetu, akiwepo waziri wetu wa mambo ya ndani ambaye naye ni nani? Ni kijana. Hapo vipi? Hapo vipi? Mkitaka hata waziri wa viwanda na biashara nitamuomba, kwa sababu naye ni dada yetu, naye ni kijana, ili waongee na vijana wenzao, kwa sababu mmejiajiri, mmeajiri na watu wengi wako nyuma yenu.